Mohamed Bashwan ni mmoja wa wamiliki katika hili jengo na tumechukua hatua ya kuliangusha. Kama mnavyoliona hali yake ni chakavu sana na lina ubovu, na kuna watu ambao wanaojenga bila ya mpangilio, wanachimba yani yale yale kama ya ghorofa la kule lilotokea, wanachimba yani kwa chini, na wamepewa ruksa na mmoja katika wamiliki wa hili jengo. Kwa ajili ya wamiliki wa hili jengo tuko watu watano, ni wanawake sisi watano na wote ni ndugu watano. Sasa katika sisi ndugu watano, mmoja wapo ndio mwenye kutoa ruksa hao wafanye biashara, wafanye wanavyotaka. Na tumechukua hatua tangu mwezi wa 7 baada ya kulifanyia hili jengo utafiti na wataalamu ili tuone hali yake kama linafaa kuwepo au liangushwe. Na baada ya kutoa ripoti yetu tukaambiwa kwamba hili jengo saa yote linaweza likaanguka. Kwa hivyo sisi tukachukua ile ripoti tukaenda mpaka kwa mkurugenzi wa jiji, na baada ya kufanya utaratibu huo tukapewa kibali cha kuvunja. Lakini sasa tunapokuja kufanya utaratibu kama mnavyoona kama hivi, ikatokezea kwamba mmoja katika washirika ambaye ni mdogo wetu akaja na mapolisi na akasaidiwa kwamba hao watu wote waliokuwa watoke kwenye maduka wakarudishwa, mafundi waliokuwa waje wazungushie mabati na kubomoa wakazuiliwa. Lakini tuliwahi kufanya damage karibu masaa mawili wameligonga ile jengo. Shaona sasa, na mimi naishi nje, siishi Tanzania. Kwa hivyo kinachoendelea kwamba ikachukuliwa hii kesi ikapelekwa mahakamani na akashtakiwa msimamizi wa jengo ambaye ndio yule kaka aliyovaa mawani pale, Shaona Arafat Abdalla Mohamed Bashwan, na yeye ndio alioandikwa katika usia wa mzee kwamba ni msimamizi wa jengo. Sasa tunashangaa kwamba katika sisi hamna mtu aliyokuwa msimamizi wa jengo ila ni yeye. Kwa hivyo katika wale wamiliki mmoja wapo huwa anapenda kuchukua hatua za kivyake. Umeona eh? Sasa ndio maana nimerudi tena nchini na tumefuatiliza tena utaratibu. Tumeenda tena kwa mkurugenzi ndio tukamweleza kwamba tunataka kuliangusha hili jengo, liko hatarini na litaua watu. Kwa hivyo sisi hatuko tayari kuchukua jukumu, jengo likianguka na yule mtu enda kafungwe. Kuua bila kusudia, si ndio hivyo kama ilivyotokea. Sasa kinachoendelea hapa, tukaambiwa na mkurugenzi, kibali chetu tunacho, endeleeni na utaratibu na mwende mkafanye kazi na utakiwa kufanya. Sasa ndio kama mnavyoona tuko hapa na mafundi na masecurity na tunachukua yani taratibu zote za kuwatoa watu ambao walikuwa hawapasi kukaa tangu mwezi wa 7. Na hii kesi sisi tukaja kuishinda kwa sababu ni kitu cha sawa ambacho tunataka kuchukua. Na ndio maana muona hatujapoteza muda, tumeanza tena utaratibu wa kuvunja. Kwa hivyo sasa hivi ninavyoona kwamba tutasimama imara na mpaka hii kazi tuweze kuifanikisha ili kuokoa maisha ya watu na kuokoa maisha ya jirani na kuweka utaratibu ambao uliopangwa na kamati iliyoundwa, ambayo sisi pia hii nyumba ishaorodheshwa katika hiyo kamati.
Sawa. Sawa. Leo tunaona mnachukua hatua ya kutaka kulivunja hili jengo na kabla ya nyinyi kufika hapa kulikuwa na wafanyabiashara ambao wamefungua biashara zao.
Ndio.
Labda hawa wafanyabiashara walikuwa wanafahamu hichi kitu kwamba leo kitatokea au inakuwa? Sababu wengi wao wamekuta kama wanatahamaki hivi baada ya nyinyi kufika na
Sasa ndio nilivyokuwa nasema kuanzia mwezi wa 7 notice ilitolewa, ushaona ya kwamba watu wote watoke katika haya maduka, na kama kesi iko mahakamani ni lazima ili jengo liwe condemned, lizungushiwe mabati, lisitolewe mabati na watu wasirudishwe kwa ajili jengo ni la, jambo la kwanza ni bovu, la pili limeshagongwa. Kwa hivyo wakati wote linaweza likaja likaanguka. Lakini hatimaye ndio ninavyokuambia watu wakaja kurudishwa na mmoja katika washiriki wa hii nyumba, na wakaambiwa kwamba tutakulindeni, rudini mfanye kazi zenu, na wakati wengine tumeshawalipa kodi zao ili watoke. Lakini sasa cha kustaajabu kwamba kuna watu wamekuja kuvamia wengine ambao mimi siwajui wala msimamiaji wa jengo hawajui. Wameingia na tumeshawalipa na hatujui nani alikuwa ndani na hatujui kinachoendelea ndani. Ushaona tangu mwezi wa 7, wa 8, wa 9 mpaka hivi sasa tunavyo kesi ilivyomalizika na kupata ushindi. Kwa hivyo ndio maana sasa hivi tunavyoenda kwa mkurugenzi kasema endeleeni na kazi yenu. Kwa hivyo sisi tunakuja kuwapa tu marejesho kwamba nyinyi mlikuwa hamutakiwi muwe hapa. Kwa hivyo kama wamerudi ni wamerudishwa na mmoja wapo wa mmiliki.
Ambaye kasema atawalinda, lakini mimi sijui atawalinda vipi na wakati wenyewe mnavyoona.
Sasa baada ya kufanya malengo yanayofuata ni yapi katika eneo hili na nyinyi kama wamiliki? Unakusudia kufanya nini sasa?
Sasa hivi sisi tunachukua hatua kwanza ya usalama moja kabisa, kuwatoa watu kwa usalama, watoe vitu vyao, tuzungushe mabati na tuanze kazi yetu ya ubomoaji wa usalama kama Prime Minister alivyotuambia, manake na yeye mwenyewe katubariki pia. Umeona, tumeongea naye na akasema kwamba ni kitu kizuri, kwa hivyo anzeni kwa utaratibu. Ndio hizo taratibu ambazo tunajaribu kuzifanya, lakini safari hii tumejipanga kwa sababu hatutaki tena yatokee yale yaliyotokea mwezi wa 7.
Sawa. Na pengine jengo hili lina muda gani tangu lile?
Hili jengo kusema kweli labda lina miaka karibu ya 90. Manake mzee wetu amelinunua wakati limeshajengwa, na mzee wetu tangu amefariki mpaka sasa ni miaka karibu 20 na. Kwa hivyo ni jengo kongwe sana, mpaka manondo yote yanachungulia, linavuja ndani kwa ndani. Umeona eh? Na tuliandika kwamba jengo hatarishi, lakini naona kwamba yamefutwa yale maandishi, watu wamerudi wanafanya biashara kama vile it's normal.
Na pengine kwa haraka haraka tu gharama ambazo zitatumika kwenye kubomoa inaweza kufika shilingi ngapi?
Gharama ni nyingi sana, maanake nilitoa gharama mwezi wa 7 pamoja na msimamizi wa jengo, na imefikia tumetumia karibia labda katika milioni 5, 6, na sasa hivi tena yani tumeingia gharama na gharama nyingine za kuwalipa wafanyabiashara karibu milioni 50 tumetumia. Sasa kinachosikitisha kwamba watu wamerudishwa, umeona eh? Na hao waliorudishwa mimi sikuonana nao, siwafahamu, na msimamizi wa jengo pia alikuwa kazuiliwa, ushaona. Na mpaka kesi ilivyokuwa mahakamani tulivyoshinda, ikaja ukajulikana ukweli, kwa ajili huyu alikuwa hatambulishi kama ni msimamizi wa jengo, alikuwa kaambiwa tukaja kuvamia. Sijui umenifahamu. Na mimi naishi nje, sijaweza kuja, na mimi ni mmoja wa wamiliki. Kwa hivyo pia nayo, yani unasema wazungu wanakuambia have the right equal right, kama wale wenzangu.
Pengine la mwisho, wito wako sasa kwa wamiliki wengine ambao wanaona majengo yote.
Wito wangu kwa wamiliki wengine na wahisi kwamba hawajali sana kama mimi ninavyojali. Kwa ajili mimi nakuja hapa nchini karibu hii ni mara ya 4 au ya 5. Ushaona kwa mambo haya haya. Lakini naona mimi wenzangu huwa wanachukua kodi na kila mtu anakaa pembeni kwa ajili anafanya biashara zake. Kwa hivyo wao katika mambo ya maafa au hatari itakayotokea hapa ya mauaji si kitu ambacho kinawashtua. Otherwise kingekuwa kinawashtua wasingewarudisha hao watu. Umeona eh? Ndio hiyo ambayo mimi naishikilia sasa hivi sana kwamba nitafanya juu chini kwa kadri ya Mwenyezi Mungu kwamba tuliangusha ile jengo kwa usalama na watu tuwapate kuwaokoa kwa usalama.
Asante sana.
Majina yako tena?
Na
Majina yako tena?
Majina rudia.
jina langu mimi naitwa Warda Abdalla Mohamed Bashwan.
Sawa. Tusaidie nini msimamizi wa jengo?
Jina Hamisi Sagala, ni mlinzi hapa kuanzia 2013. Kuna swali lolote?
Sawa. Ndio.
Ndio.
Labda hili jengo wewe tangu 2013 umeanza kulisimamia au kwa maana ya ulinzi, sawa?
Ulinzi sawa.
Umeshawahi kuona changamoto yoyote inatokea katika jengo hili, labda hitilafu ya jengo kutikisika au la?
Changamoto hizi. Kwa mfano uchakavu wa jengo. Jengo kama mvua zikinyesha jengo linabanduka banduka, ni hatari pia.
Na wewe ulichukua hatua gani labda?
Na hatua namfahamisha muhusika. Muhusika ni msimamizi wa jengo.
Ndio. Labda kwa kitendo hichi ambacho kinatokea leo hapa, wafanyabiashara kuondolewa pamoja na jengo hili kuanza kufanyiwa nani jitihada nzima za kushushwa, wewe unalizungumzia nini?
Arafat. Ndio.
Wewe kama mlinzi.
Mimi kama mlinzi ni notice walipewa wapangaji wote toka mwezi wa 7 kwamba waondoke. Na waliondoka. Sasa kama wapo mimi siwatambui. Lakini notice washapewa toka mwezi wa 7 kwamba waondoke. Jengo liko kwenye hali hatarishi. Jengo unaona kama jengo kama lile pale limeanguka na hili jengo nataka lianguke.
Sawa, asante. Sawa. Nini wito wako sasa kwa wamiliki wengine wa majengo ambayo yana uchakavu hapa Kariakoo?
Wayabomoe, ni hatarishi.